Katika hii Dominika ya 18 mwaka C wa Kanisa, ndugu yetu Padre John Canisio anatualika pamoja na familia tushirikiane naye anapomshukuru Mungu kwa zawadi ya ukasisi. Kwa tukio hili anaona kabisa kwamba mpaka anafikia ngazi hii, mpaka anafikia daraja hii, si kwa sababu ya jitihada zake, si kwa sababu ya nguvu zake, si kwa sababu ya uwezo wake wa kiakili, ila ni upendeleo wa Mungu, ni maweza ya Mungu. Kumbe anaweza amefikia hapo ni kwa sababu ni mapenzi ya Mungu ndiyo yametaka afikie hapo. Na kwa sababu hiyo basi Baba John ameona aadhimishe misa takatifu akimshukuru Mungu kwa zawadi hiyo. Kumbe misa hii ni kutambua nguvu ya Mungu katika maisha yake, ni kutambua maweza ya Mungu katika maisha yake, ni kuthamini msaada wa Mungu katika maisha yake. Ndiyo sababu anarudi na kusema Baba asante. Tumesikia katika somo letu la Injili takatifu, huyu mtu jina lake ameitwa tu mtu mmoja. Mtu mmoja akamfuata Yesu akamwambia, Mwalimu, tusaidie katika kugawanya urithi. Yesu alikuwa katika mazingira gani? Yesu hakuwa tu ametulia. Kipindi huyu anainuka na kusema hayo, Yesu alikuwa anaendelea na mafundisho yake. Katika sura ya 12 Injili ya Luka tumesikia, tunajua Yesu amekuwa akifundisha mambo mbalimbali. Kumbe akiendelea na hayo mafundisho yake, huyu mtu mmoja anainuka ghafla na kusema, umwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Umwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Siangalii kama alichokisema ni sawa ama si sawa, lakini mimi najaribu kutafakari kidogo tukio hili, mazingira ambapo yeye ameamua apeleke ombi lake. Anapeleka ombi lake wakati Yesu akiwa anaendelea na jambo, wakati Yesu akiwa anaendelea na fundisho lake. Kumbe katika fundisho la Yesu ni kama vile kusema anamkatiza Yesu ili kusudi jambo lake lifanyiwe kazi. Kwamba Yesu anaendelea na jambo lake, anamkatiza Yesu asikilizwe yeye kwanza, alafu ndio mambo ya Yesu yaendelee. Sasa naanza kujiuliza, alikuwa hajui kama Yesu anaendelea na jambo lake? Alikuwa hajui kama Yesu alikuwa katika mafundisho? Yawezekana alikuwepo tu kimwili katika kundi lile, lakini kiakili hakuwepo. Kwamba mwili wake upo pamoja na wenzake, lakini akili yake ilishahama, anaanza kufikiria urithi wao. Akili yake ilishahama, anaanza kufikiria labda pengine ningepata sehemu ya shamba ningefanya hivi. Alikuwepo kama mwili, lakini akili ilishahama, ningeingia katika shughuli fulani. Najitazama na sisi vile vile katika nyakati zetu. Ni mara ngapi tunakwenda katika ibada kama ambavyo hivi tumekusanyika leo katika ibada, afu tukawepo miili tu, lakini akili zetu zinakuwa zimehama. Unaona, mwingine anaweza kama akili yake anaanza kufikiria kuhusu sijui kwenye sherehe itakuwaje. Mwingine akili yake sijui kesho nitachelewa kazini. Mwingine anaanza kufikiria shughuli binafsi au biashara fulani na fulani na fulani. Ifike mahali tunapokwenda kwa ajili ya ibada takatifu, basi tuwepo hapo wazima wazima, tuwepo hapo kimwili, kiakili. Isije ikafika kwamba tunakuwepo tu kama mwili upo, lakini akili yote na moyo wako wote haupo katika mazingira hayo. Kama huyu mtu inafika mahali unasema tu lolote. Kama huyu ndugu yeye amefika mahali anasema tu lolote, hakupata nafasi ya kutafakari Yesu anasema nini, hakupata nafasi ya kutafakari mafundisho ya Yesu. Yeye alikuwa anatafakari jambo lake lililokuwa linamsumbua.
Yawezekana tuna mambo yanayotusumbua moyoni mwetu. Yawezekana tuna changamoto mbalimbali. Lakini inapofika kwamba sasa nisikilize Kristo anasema nini, tusikilize. Tuweke utulivu. Tuweke utulivu. Changamoto yako ipeleke katika wakati wa kufaa, namwambia Mungu nisaidie katika changamoto hii, alafu unaendelea kufuatilia ibada ya misa takatifu au kufuatilia adhimisho linaloendelea ukiwa mzima mzima. Jambo lingine ni kwamba Yesu hakumwambia ndiyo wala hakumwambia saa hapana. Akatoa maelezo. Na maelezo yenyewe anatoa mfano au simulizi la mtu aliyekuwa na shamba lake, amepata mavuno, na alipata mavuno mengi hivi kwamba hana mahali pa kuyaweka. Alipata mavuno mengi, hajui sasa atayafanyia nini. Anaanza kufikiria, nijenge ghala jipya, niingize mavuno yangu, alafu nipumzike, ninywe, nistarehe. Katika simulizi hilo Yesu anatuonesha kwamba Mungu akamwambia mtu huyo, akamwambia mpumbavu wewe, na usiku huu wanataka roho yako. Huyu mtu mwenye shamba amefika mahali amejawa na ubinafsi hivi kwamba katika kila anachozungumza anajifikiria mwenyewe. Badala ya kufanya akianza kufikiria watu mbalimbali au kufikiria mazingira mbalimbali, anajifikiria mwenyewe. Huyu mtu pamoja na kwa kwamba amepata mafanikio au amepata mavuno, lakini inafikia kwamba hakumbuki mchango wa watu wengine katika mavuno aliyoyapata. Hakumbuki mwenzake wa ndoa alivyomsaidia mpaka akapata mavuno hayo. Hakumbuki familia yake ilivyomsaidia mpaka akapata mavuno hayo. Hakumbuki wale sijui tuwaite vibarua, wale vibarua waliofanya kazi katika hilo shamba mpaka akapata mavuno hayo. Hakumbuki wale wote waliowezesha mpaka yeye akapata mavuno hayo. Anajifikiria mwenyewe katika ubinafsi wake. Anajifikiria mwenyewe, hafikirii watu wengine. Anajifikiria mwenyewe. Na ni katika hali hiyo basi Mungu anamuita mpumbavu wewe. Sijui na sisi tumefikia katika ngazi hiyo ama hapana, lakini hebu jitafakari, ni kwa namna gani unatambua mchango wa watu wengine katika mafanikio uliyoyapata? Ni kwa namna gani unatambua mchango wa Mungu katika mafanikio uliyoyapata? Haijalishi ni mafanikio gani. Pengine katika shughuli zako mbalimbali kule, sijui umeongeza mshahara au umepanda kazi, umepata nani cheo kikubwa, au umefanya biashara yako ukapata mavuno zaidi, ama umelima ukapata mavuno zaidi. Unaona mchango wa Mungu katika hayo mafanikio uliyoyapata? Unaona mchango wa watu wengine katika hayo mafanikio uliyoyapata? Unaona mchango wa familia yako katika hayo mafanikio uliyoyapata? Au unatafakari ni namna gani wewe mwenyewe umefanikiwa? Hebu turudi na kwa Mungu kuona msaada wa Mungu katika yote tuliyopata. Baba Kanisio anatuonesha mfano. Yeye baada ya kufikia katika nafasi hii anarudi kwa Mungu na kumwambia Mungu asante. Wewe mara ngapi ukarudi ukamwambia Mungu asante kwa hichi nilichokipata? Mungu asante kwa mafanikio haya niliyoyapata. Mungu asante kwa lile uliloweza kunifanikisha. Hebu jaribu kufanya hivyo. Kama ambavyo baba yetu Baba Kanisio, John Kanisio, anavyorudi kwa Mungu na kumwambia Mungu asante. Nasi vivyo hivyo tujifunze kurudi kwa Mungu. Anatambua mchango wa watu wengine. Na ndio maana misa hii hakuifanya peke yake, hakujificha, alikuwa na uwezo kukaa sakristi au hata hapa hapa katika kanisa hili akiwa peke yake akasali na ikawa misa tu. Uwezo huo nao.
Lakini akasema hapana, ninatambua mchango wenu pia. Ndio maana akatuita na sisi sote, akakuita na wewe sijui kutoka Vigwaza, sijui kutoka wapi, anasema njoni kwa pamoja tumshukuru Mungu. Kumbe wote kwa pamoja anatambua pia na mchango wako, anatambua pia na mchango wa watu wengine. Tujifunze nasi vivyo hivyo, tuanze kutambua mchango wa watu wengine, tuanze kutambua na kuthamini mchango wa Mungu katika mafanikio yote tunayoyapata. Baba yetu John Canisio anatambua na anarudi kwa Mungu, na anatambua na anarudi kwetu. Basi na sisi vivyo hivyo tutambue, turudi kwa Mungu, tutambue, turudi kwa watu wale wote waliotusaidia katika hayo mafanikio tuliyoyafikia. Ulimwengu wa sasa umo katika, ni ulimwengu wa matumizi. Ni ulimwengu wa matumizi. Kila mmoja anafikiria namna gani atatumia, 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 atatumia. Na tena anatumia mimi mwenyewe, anatumia yeye mwenyewe bila kujali mwingine. Katika Injili ya leo basi tukumbuke kwamba kuna watu wengine. Kama wewe umepata kitu fulani, basi ukumbuke kuwagawia na wengine. Ukumbuke ile ulichokipata kutumia na wengine. Tusiwe kama huyu mtu ambaye katika ubinafsi wake anafikiria tu namna gani atastarehe, namna gani atapumzika, namna gani amefaidika na mavuno aliyoyapata. Katika mavuno anayopata, tumia na wengine. Usije ukakaa tu ukasema mavuno yote niliyopata, basi mimi mwenyewe namna gani nitakaa na kustarehe. Ulimwengu wa sasa tupo katika hali hiyo. Na ndio maana katika ulimwengu wa sasa utaona mmoja anaweza akawa anatupa chakula kingi sana, lakini nyumba ya jirani hawajakula siku mbili. Mwingine ana viatu, ingia nyumbani kwako pale, nyumbani kwako mwenyewe, si nyumbani mwingine, nyumbani kwako mwenyewe. Angalia vile viatu ambavyo toka Januari mpaka leo hujawahi kuvivaa. Si vipo nyumbani kwako? Una nguo ambayo toka Januari mpaka leo hujawahi kuivaa. Lakini watu wangapi wanatembea hawana nguo? Watu wangapi wanatembea hawana viatu? Watu wangapi hawana chakula? Ubinafsi wetu. Hebu tujaribu kuondokana na huu ubinafsi. Tujaribu kuondokana na ubinafsi. Tuachane na ubinafsi huu, tuachane na ubinafsi huu na tuanze kushirikishana mafanikio. Kumbe katika kila mafanikio unayopata, hayo yawafaidie na watu wengine. Ni pamoja na wewe kurudi kumshukuru Mungu, kurudi kwa wale waliokushukuru jitihada za wengine, lakini pia mafanikio yako yawasaidie watu wengine. Isije ikawa katika mafanikio yako unatafakari mwenyewe tu, nile nipumzike na sijui ninywe, nile ninywe nipumzike. Yaani usijifikirie mwenyewe tu, ifike mahali kwamba utumie mafanikio yako kwa ajili ya manufaa ya wengine. Usikae tu ukasema kwamba nimepata mafanikio haya bila kuangalia mwingine naye atafaidika vipi na mafanikio yako. Utumie pamoja na wengine. Ndugu yetu Baba Canisio ni padre, tunasema umefanikiwa kufikia ngazi hiyo, na tunamshukuru Mungu kama ambavyo mwenyewe unafanya. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi hiyo uliyopata. Lakini upadre si kwa ajili yako mwenyewe, upadre kwa ajili ya wengine. Iwapo ni mafanikio, ni kwa ajili ya utumishi kwa watu wengine. Uwatumikie. Uwatumikie hao wengine. Huu ni mfano tu ya watu ambao wanaamini katika upadre na katika huduma ya padre. Wanategemea huduma ya padre katika maisha yao. Utakapopangiwa kwa ajili ya utume wako na mahali popote pale mmoja anapohitaji huduma ya padre, uwajalie katika hilo wanalohitaji. Uwasaidie watu. Hujapewa upadre kwa ajili ya faida yako mwenyewe. Hujapewa upadre kwa ajili ya manufaa yako mwenyewe. Umepata upadre kwa ajili ya watu wengine. Basi uwahudumie hao watu. Kwa hiyo mafanikio unayopata, tukiita mafanikio, basi iwe kwa faida ya wengine, si kwa ajili yako mwenyewe, si kwa ajili ya kufaidika. Ndugu yangu John Canisio, tunakupongeza kwa daraja hii ya upadre na tunakuomba mambo mawili niyataje nayo kuomba. La kwanza, uwe na wivu na upadre wako. Wivu na upadre wako.
Usikubali wengine waje kuuchezea upadre wako kwa sababu yoyote ile. Na unajua kwamba hata ukichezea upadre wa mtu mwingine ni upadre wako wewe. Wakimchezea padre mwingine ni wewe. Kumbe uwe na wivu na upadre wako. Utetee upadre wako siku zote za maisha yako. Usikubali upadre uchezewe. Na masakramenti yote usikubali achezewe. Tunza masakramenti. Tunza upadre wako. Ukitunza upadre wako, utunze pia na masakramenti mengine yote. Utaweza pia kutunza masakramenti mengine yote. Uwe na wivu na upadre wako. La pili, una wiki 3 natumai toka uwe padre. Unaendelea kukua katika upadre. Unapoendelea kukua katika upadre, jitengenezee sifa zako mwenyewe. Jitengenezee masifu yako mwenyewe. Jitengenezee historia yako mwenyewe. Wengine wanaita CV. Kwa hiyo katika hii miaka ya mwanzo, tengeneza sifa yako mwenyewe. Kumbe watu watakapokuona waone sifa yako mwenyewe. Ukiamua mwenyewe kuitengeneza sifa njema, unaweza itengeneze sifa njema. Hatutaki na wala hatutarajii uitengeneze sifa mbaya. Kumbe kila wakati tunategemea na tunakuombea utengeneze sifa njema. Basi hii miaka 5 ya mwanzo hakikisha unatengeneza sifa yako mwenyewe. Kama utaita CV, basi itengeneze CV yako mwenyewe, CV iliyo njema. Usije ukaitengeneza CV iliyo mbaya hivi kwamba kila mmoja baada ya miaka michache anaanza kuona aibu juu yako. Lakini itengeneze sifa yako, itengeneze CV yako mwenyewe, iwe CV yako njema. Ndugu zangu wanafamilia na nyote ambao tunamsindikiza ndugu yetu Padre Canisio, upadre ni kwa ajili ya huduma, huduma kwa watu. Atakaotuhudumia ni sisi, na wengine pengine hawapo hapa. Tumsaidie, tumsaidie ili kwamba aweze kufanya vizuri huduma hiyo. Msaada wetu wa kwanza ni sala, kwa sababu yote atakayofanya ni kwa sababu anawezeshwa, atawezeshwa na Mungu. Basi tumuombee. Tunapomwombea ndugu yetu Padre John Canisio, basi tuwaombee na mapadri wengine. Kuna mahali pengine watu walikaa Januari mpaka Desemba hawajawahi kumwombea padre wao. Sijui ninyi wa parokia hii kama tangu Januari mpaka leo mlishawahi kumwombea paroko wenu au mlishawahi kumwambia paroko msaidizi. Basi ifike mahali weka maamuzi kwamba tunamwombea paroko wetu, padre wetu John Canisio, kwa kumwombea. Huo ni msaada wetu wa kwanza mkubwa sana ambao kila padre anauhitaji, msaada wa sala. Lakini pia msaada wa pili, tumwepushe na makwazo. Usiwe sababu ya makwazo kwa padre yoyote yule, awe mwanao awe padre mwingine yoyote. Usiwe sababu ya makwazo, awe rafiki yako awe adui yako, usiwe sababu ya makwazo. Tumsaidie kila padre katika utumishi wake. Leo tunaposhirikiana na Padre Canisio kwa ajili ya kumshukuru Mungu, basi tumshukuru Mungu, lakini tumsaidie Padre Canisio kwa kumwombea kwa sala zetu ili Mungu amwezeshe katika utume wake. Lakini pamoja na hayo, tumwepushe na makwazo. Usiwe chanzo cha vikwazo. Usimkwaze padri wetu.